Mimi nitoe rai tu kwa wagombea wote. Kwanza sasa hivi hatuna mtu ambaye sasa kujua kwamba sasa huyu ndio aliyoteuliwa. Kwa hiyo kwanza wanapofanya kampeni za chini kwa chini, niseme tu kwanza wanapoteza muda kwa sababu hawajijui jina la nani litarudi, lakini pia chama kimetoa ratiba ya utaratibu pale ambapo majina sasa yatarudi, zimepangwa tarehe rasmi sasa za hao wagombea walioteuliwa kwenda kwa wanachama, kwenda kujinadi, kutangaza sera zao ili wanachama waweze kuwachagua kwenye hayo maeneo ambayo wao wameomba. Kwanza katika mwiko mkubwa katika kanuni zetu za uchaguzi ni rushwa. Tunapinga vikali rushwa. Wagombea wote hawaruhusiwi kutoa rushwa na wanachama wote hawaruhusiwi kupokea rushwa. Kitendo cha kutoa rushwa na kupokea rushwa ni kosa kikanuni, na kanuni zetu zinamwajibisha mgombea au mwanachama yoyote atakayekutwa amehusika na tendo la kupokea au kutoa rushwa. Na haswa hawa wagombea, kanuni inatuelekeza kabisa mgombea yoyote endapo atakutwa ametoa rushwa hataingizwa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi, na endapo ataingia kwenye nafasi hiyo akishinda ataondolewa nafasi yake kwa kosa la kutoa rushwa kwa wanachama watakaohusika kupiga kura. Lakini pia niwasihi sana wanachama, tumetoa maelekezo mara nyingi na tunaendelea kuyatoa tena. Wanachama haswa viongozi hawaruhusiwi kuitisha vikao vyovyote kwa sasa. Lengo la kuitisha vikao ni kutengeneza mazingira ya kuwashawishi wagombea waweze kutoa rushwa. Tumepiga marufuku na tunawaomba waendelee kuwa watulivu wagombea, lakini wagombea pia wawasihi sana wapambe wao ndio wanaochafua taswira ya wagombea wao kwa minajili ya kwenda kwa wanachama, kwenda kuwashawishi ili waweze kutoa vitu vidogo vidogo. Wawe watulivu wakati tukiendelea kusubiri majina ya nani na nani watakaorudishwa kwa ajili ya kwenda kwenye kura za maoni.